Haleluya, watu wa Mungu, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametuchagua kuiona mimi na wewe. Tunamshukuru na tunamrudishia sifa na utukufu. Ni mengi yanatokea, lakini Mungu anatulinda. Basi kipekee mimi ni mzima wa afya, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, na matumaini na wewe u mzima wa afya kabisa na unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Nipende kuwakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambapo mpakwa mafuta wa Mungu mtumishi Gideon anawakaribisha sana kwenye mafundisho ya neno la Mungu yanayohusu toba iletayo ondoleo la dhambi. Kama tunavyojua, bado tupo kipindi cha Kwaresma, bado tupo kipindi cha mfungo, kipindi cha kuyakumbuka mateso ya Yesu Kristo pale msalabani. Hivyo basi inatupasa tutubu yale ambayo tunayafanya ambayo hayampendezi Mungu, ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuacha na kugeuka, ili Mungu aweze kutengeneza njia zetu, ndipo tupate ondoleo la dhambi. Kwa sababu tukiangalia toba ni kile kitendo cha kugeuka na kuacha yale ambayo unayafanya ambayo hayampendezi Mungu. Basi sio isiishie tu ni Kwaresma, iwe ni mazoea katika maisha yako kutubu na kugeuka na kuacha yale ambayo hayampendezi Mungu. Basi moja kwa moja tuende katika andiko la Biblia, kile kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambapo limekwisha kushuka. Haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Hapa mtu wa Mungu tunajifunza habari za Hezekia. Hezekia, Mungu alisema naye kwamba ageuke atengeneze mambo ya nyumba yake. Yapo mambo mengi ambayo yalikuwa yamefanywa na watoto wake ambayo yalikuwa ni machukizo mbele za Mungu, lakini ule uovu baba aliubeba. Ndipo Mungu Hezekia alipokuwa akiugua, alipokaribia kufa, ndipo Mungu akamwambia, akamtuma nabii wake amwambie kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake. Ndio tunamuona Hezekia akageuka, akatengeneza mambo ya nyumba yake, ndipo akapona. Hata tukirudi katika kile kitabu cha Yona, tunaona toba inavyoleta ondoleo la dhambi. Tunaona hata katika mji wa Ninawi, Yona alipotumwa katika mji wa Ninawi kuambia wana Ninawi ndani ya siku 40 Mungu atauteketeza mji wa Ninawi. Lakini Yona alipofika katika mji wa Ninawi alipaza sauti akawaambia kwamba Mungu amesema ndani ya siku 40 atauteketeza mji wa Ninawi. Ndipo wakararua mavazi yao, wakavaa mavazi ya magunia, wakaomboleza Ndipo Mungu akagairi hasira yake, akaondoa ile hasira na zile dhambi zilizokuwa zikifanyika, matendo ambayo alikuwa mpendezi Mungu, tukaona ule mji wa Ninawi ukabaki salama. Hivyo basi tunajifunza nini pia? Tunatakiwa, yamkini we ni baba, ni mama, watoto, uko uovu umefanyika katika familia yako kwa kujua au pasipo kujua. Leo hii kwa sababu tumepata neema ya Kristo ya kujifunza kwamba toba huleta ondoleo la dhambi, basi tuingie katika toba, turarue mioyo yetu, Mungu atusamehe ili tubaki salama. Na yamkini uko ugonjwa ndani ya mwili wako, yako mateso, viko vifungo, kumbe yawezekana ni kitu kidogo tu kimekushikilia. Iko dhambi imefanywa kujua pasipo kujua, lakini unapoingia katika toba, Mungu anaondoa na unapona, unarudi katika hali sahihi kama Hezekia alivyopona. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, kupitia madhabahu ya Mlima Moria tunawapenda sana. Kwa wale ambao wanaingia katika chaneli ya Gidion Online TV kwa mara ya kwanza, ambao hawajui huduma ya Mlima Moria yuko mahali gani, basi nipende kukaribisha. Yuko mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Kwa hiyo unayotokea barabara ya Arusha, barabara ya Moshi mjini, shuka kituo cha mashine, upande wa kushoto utaona bango kubwa lililoandikwa siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ilipo, na siku za huduma ni siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili. Siku ya Jumapili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30, zikiambatana na ibada za Morning Glory kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Tunawakaribisha nyote na tunapenda kuwashukuru wale wapenzi wa Gidion Online TV tunaoshirikiana katika chaneli hii. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu pale mlipotoa. Mungu apazidishe mara 770,000. Tunawapenda nyote na tunawakaribisha.